Nitaanza kwa kunukuu na Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kuongoza vikao na chama cha madaktari nchini kwani ana ufahamu zaidi wa malalamishi ya madaktari, mwisho wa kunukuu. Hii ni kauli aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini mwaka 2011 hadi mwaka 2013, Daktari Boniface Chitayi. Mkataba wa maelewano yani CBA unaotetewa sasa ulitokana na makubaliano ya jopokazi ambalo lilibuniwa baada ya mgomo wa mwaka 2011. Mashirima Kapombe alipata fursa na kuzungumza na sasa anatuarifu.
Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union has passed a resolution to call off the doctors' strike.
Ilikuwa kauli ya kusitisha mgomo mwaka 2011. Mgomo uliodumu siku 9 lakini ulioleta mabadiliko katika utetezi wa haki za madaktari.
Kila daktari alipata nyongeza ya asilimia 100.
Mbali na nyongeza hiyo, kuundwa kwa jopokazi lililohusu madaktari na maafisa wa serikali lilibuni mapendekezo ya kuboreshwa kwa maslahi na mazingira ya kazi ya madaktari maarufu kama Musyimi Report. Mojawapo ya mapendekezo hayo ilikuwa mkataba wa maelewano unaotetewa sasa, yani CBA. Wakati huo, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa naibu waziri mkuu na waziri wa fedha, ambapo aliongoza kikao kilichositisha mgomo.
Tulikubaliana yale ambayo tulikubaliana, wakapatiwa yale ambayo yanawezekana kwa wakati huu, na pia tukakubaliana ya kwamba yale ambayo yamebaki tutaendelea kujadiliana.
Mchango wake ukiwa wa umuhimu wakati huo na unaohitajika zaidi wakati huu kulingana na Daktari Chitayi.
Hakuna kiongozi wa serikali yake ambaye ana ufahamu zaidi ya matatizo ya madaktari na mwafaka ulioafikiwa wa kurudi kazini 2011 kama Uhuru, kwa sababu katika mkutano wa mwisho ni yeye alikuwa mwenyekiti.
So the doctors will not be going to jail today. They have 5 more days.
Mapema leo, viongozi wa chama cha madaktari wamepata afueni baada ya mahakama kuwapa siku 5 zaidi kusitisha mgomo, licha ya kuwa walikuwa tayari kufungwa bora tu matakwa ya wanachama wao yatimizwe.
Ni jambo jema kwamba viongozi wa sasa, wenzangu wapendwa, wamepigana hivi vita, na vita vya mgomo sio rahisi hata kidogo.
Wazo la Chitayi sasa ni kuwa ili kupata mwafaka, huenda ni vyema serikali ibadili kikosi kinachoendesha majadiliano na madaktari, kwani uaminifu kati ya pande zote mbili haupo tena. Mashirima Kapombe, KTN News.